Kumbuka kusubscribe, kulike, share and comment. Sikiliza. Leo nimeona nije tukumbushane kwa vitu ambavyo natakiwa tuvifanye sisi wanadamu, lakini pia natakiwa tuwe tujihadhari navyo. Unajua, tuwe tunakumbushana. Mimi nakukumbusha, tunakumbushana. Ni kitu ambacho nimeona tuje tukumbushane, kwa sababu ni maisha tunapita, ni maisha tunaelekezana, lakini tutaacha vizazi. Vizazi tutakavyoviacha vitakuwa na afya gani ya kiakili na kimwili? Sasa katika hilo lazima tuwekane sawa. Oya wanangu, sisi tunaofanya kazi ngumu tuna hatari sana ya maisha hapo mbeleni. Kazi zetu tunazozifanya ni ngumu, lakini pia ujira ni mdogo. Umeona, tunafanya kazi ngumu na ni watu tunaoongoza kunywa pombe kali. Umeona? Haya, sisi hawa hawa ni watu ambao unakuta tunaongoza kwenda kwenye makasino, tunaongoza kufanya vitu ambavyo ni hatari kwa afya yetu. Ina maana yani tunaongoza kufanya ngono zembe. Umeona? Kipato chetu kinaishia huko huko. Lakini pia sisi hawa hawa ambao tunafanya kazi ngumu ambazo ujira wake ni mdogo, wengi wetu hatuna maendeleo. Umeona? Wengi wetu afya zetu ziko yani afya zetu ambazo ni afya ya kiakili na afya ya kimwili haziko sawa. Umeona? Unaona washauri wenzangu, tupunguzeni, kwa sababu wewe unafanya kazi ngumu, hujijali, hii makumbikumbi ya starehe ni wewe unakuwa wa mwisho kulala, lakini pia unakuwa wa kwanza kuamka. Hebu tuitathmini hii kidogo. Mimi naona huwa hainiingii akili kwa sababu gani? Takiwa tujirudie kwamba tuangalie kwamba ni wapi tumekwama, ni wapi tuendelee na ni wapi tuweze kuweka mambo vizuri, sababu hii hapa kidogo haiko vizuri. Kwa nimeona nije tukumbushane kwa sababu gani? Sisi ndo wa kujenga taifa, sisi vijana wa kujenga taifa. Kama unajenga taifa lakini ni vitu ambavyo hauwikia navyo, tutakuwa tunajenga taifa gani? Kwa hivyo vitu tuviangalie sana. Unafanya kazi ngumu, napenda starehe, pombe zako, wanawake wako. Hebu tujitathmini kwanza, tumrudie Mungu, tumpende Mungu jamani. Najua vitu vingine unaweza kuwa unafanya, lakini sasa you have to decide yourself on what you do. Is it relevant to your life or is it relevant to a general family which and where you live? Yaani vinahusiana gani na maisha yako ya kimwili na kiroho? Kwa tujaribu kuangalia. Huwezi unafanya kazi ngumu, umeweza kufanya kazi ngumu, ujira mdogo, we kazi zako kwenye baa, umetoka kwenye baa wanawake, unywe pombe ngumu, utegemee kwamba kuna maendeleo. Hakuna maendeleo hapo, nitakiwa tu tunajikumbusha. Fanya kazi ngumu, kula vizuri, mfano si wale tunaojenga. Wale tunaojenga simenti tunazijua. Unaweza ukawa ukachukulia masiara, lakini wale tunaojenga simenti tunazijua. Unaweza ukashikwa na ugonjwa ambao operation yake inaweza ikapeleka kama milioni ngapi, milioni 10, milioni 5, lakini hela huna, itabidi ufe. Sasa utafanyeje? Lakini kama utajenga utaathiriwa na simenti, lakini utakuwa unachukua nini? No. Yaani kama kwa mfano unajenga, wamekwambia ukimaliza kufanya vile nitakiwa ule nini? Ule unywe maziwa, lakini wewe haunywi maziwa. Angalau uteki vitu ambavyo umevifanya lakini vinaenda kuwa suluhisho kwa lile tatizo ambalo kidogo umelitengeneza, sababu huwezi kuacha kutafuta. Lakini sasa jaribu kutengeneza nini? Suluhisho. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo tu. Tujikumbuke, lakini pia tukumbuke na familia zetu katika hali ya afya ya kimwili na kiakili. Ni hilo. Asante.